Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Baada ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha voice ambapo akiwa amemtaja mtu ambaye alikuwa akimpa story nzima za Wasafi, lakini pia siri ambaye alimtaja marehemu Dida, watu wengi wamekuwa wakizungumza kuwa Diamond Platnumz atakapoisikia voice ile atajisikiaje yeye kama CEO wa Wasafi. Na ukiangalia msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Dida ni watu ambao walikuwa wanaishi poa sana na walikuwa na urafiki wa karibu sana wa muda mrefu. Lakini pia tulishuhudia baada ya kifo cha Dida, msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa ahadi kubwa ya kuweza kumsomesha mtoto wa Dida mpaka atakapomaliza masomo yake ya chuo kikuu. Sasa msanii Diamond Platnumz ameamua kujibu mashabiki, lakini pia kuwajibu wale wote ambao wanasema kuwa akisikiliza hiyo voice labda ataweza kujisikiaje na pia ataweza kufanya maamuzi ya aina gani. Diamond Platnumz ameamua kujirekodi video na kuposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuweza kuongea kwa huzuni sana na kusema kuwa Mange Kimambi hapendezwi naye na vitendo vyake ambavyo anavifanya. Hata kama Dida amefanya ukweli au alikuwa anatoa siri za Wasafi, asingetakiwa kufanya vile kwa sababu tayari Dida ameshafariki na yeye anaendelea kumwandama. Lakini Diamond amesema anaumia sana na kile kitendo cha Mange Kimambi kuendelea kumwandama mwanadada Dida badala ya kumuombea heri yeye anaendelea kumsakama na maneno yake mengi sana kwenye peji yake ya Instagram. Lakini msanii Diamond Platnumz amesema amepokea simu nyingi sana na meseji nyingi sana za mashabiki ambao wakiwa wanamuomba kuwa asisitishe kuweza kuacha kumsomesha mtoto wa Dida, na Diamond ameweza kujibu swali hilo pia na kusema kuwa hawezi kuacha kuifanya ahadi yake labda kwa sababu ya maneno ya Mange Kimambi. Yeye tayari amekwisha ahidi atamsomesha mtoto wa Dida mpaka mwisho wa elimu yake, na hivyo basi hawezi kusikiliza maneno ya Mange Kimambi, lakini pia hawezi kukanusha ahadi yake ambayo tayari amekwisha muahidi mtoto wa Dida. Lakini Diamond Platnumz amefunguka na kusema kuwa haya maisha ya hapa duniani ni ya kupita, na hivyo kama Dida alifanya hicho kitendo, na naamini hata angekuwa hai Mange Kimambi angeweza kumuumbua kama hivyo, basi anaamini kabisa mwanadada Dida angeweza kuomba samahani na angesamehewa na maisha mengine yangeendelea, na hiyo isiyo sababu ya kuweza kumchukia marehemu, lakini pia kumchukia mtoto wake moja kwa moja. Na hivyo Diamond Platnumz amemaliza na kusema kuwa ataendelea kufanya ahadi yake ya kuendelea kumsomesha mtoto wa Dida mpaka atakapomaliza elimu yake ya chuo kikuu. Lakini Diamond amemwomba sana Mange Kimambi aweze kuachana na maswala ya kuendelea kumsakama mwanadada Dida, kwani apendezwi na kitendo hicho ambacho Mange Kimambi ameendelea kukifanya. Wengi tunafahamu Mange Kimambi akikuandama au akiamua kukuumbua au kufanya jambo lake haambiliki wala hasemeki, kwa sababu ni mwanadada ambaye ana tabia ya aina yake, yani hawazi kusemwa wala pia haogopi mtu wa aina yeyote, na ndiyo maana anafanya vitu ambavyo havieleweki kwenye hii dunia. Hata mtu ambaye ni mtoto hawezi kufanya vitu ambavyo Mange Kimambi huwa anavifanya, yani anasakama mpaka watu ambao hawana uhai. Yani ni kitendo ambacho kimeweza kuwashangaza pia mashabiki wengi kuwa Mange Kimambi ni kwa nini anaendelea kumsakama mwanadada Dida, hata kama ni rafiki yake, kwa nini asiamue kuachana nalo, lakini pia akaamua kunyamazia swala hilo. Sasa watu wengi wamefurahishwa sana na majibu ya msanii Diamond Platnumz baada ya kusema kuwa ataendelea kumsomesha mtoto wa Dida na hapendezwi na maneno ya Mange Kimambi ambayo huwa anayaweka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo kizima cha Dida. Lakini baadaye Diamond Platnumz aliweza kumwahidi Mange Kimambi kuwa akiendelea kumsakama Dida basi ataamua kumchukulia hatua zingine kali zaidi, hata kuenda kumfungia Mange Kimambi yake app, ile app ya Mange Kimambi ambayo anatoa umbea wote ambao anasambaza kwa watu. Na hivyo Diamond Platnumz ameweza kumpa tishio kubwa Mange Kimambi kuwa atakapoendelea au atakapofanya hata mara moja kuweza kumsakama Tena marehemu Dida, basi yeye mwenyewe ataamua kumchukulia sheria na kuweza kwenda kumfungia app yake ya Mange Kimambi hapo ambayo inamuweka mjini mpaka sasa hivi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumtetea marehemu Dida, lakini pia kuweza kumtaka Mange Kimambi aache kabisa kumsakama Dida na aendelee na mambo yake mengine? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.